Msanii Guchi kutokea Nigeria amekanusha madai ya kwamba amekwama hotelini hapa jijini Nairobi kwa sababu ya bili za chakula na malazi ambazo hazijalipwa na promota wake. Kulingana na Guchi, anadai kwamba amekuwa busy na interviews kwa ajili ya kupromote show yake ambayo anaifanya usiku huu wa leo pale upande wa The Winning Post, Ngong Racecourse. Guchi amewa DM Nairobi Gossip na kukanusha madai hayo masaa machache baada ya jamaa ambaye anajulikana kama Holy Honest kuzungumza na blog moja kutokea hapa jijini Nairobi akidai kwamba Guchi anahitaji usaidizi na hata anafukuzwa hotelini pahali ambapo alikuwa akiishi. Kulingana na Guchi, aliwaambia Nairobi Gossip ya kwamba media personalities wamekuwa wakipiga simu kuuliza kama yuko sawa. Walishare screenshot kupitia mtandao wao wa Instagram ambazo ni chats za Guchi mwenyewe ambaye aliwa DM na kuandika hiki: "Hello Nairobi Gossip. A media personality just called to ask if I am being treated well cause there is a rumor that I am being treated unfair by the promoter. I have been busy all day with interviews and rehearsals for the concert tomorrow, so I didn't know where the rumor is coming from and I wasn't chased away from the hotel." Kwa ufupi hapa anasema kwamba amekuwa busy kufanya interviews na kuendelea kujiandaa kwa ajili ya show na haelewi hizi fununu zinatokea wapi, na anadai kwamba hakufukuzwa hotelini. Akaendelea kwa kusema, "I just needed a bigger space for my team cause more people joined the team the moment I arrived. So I asked Chris Black to get me a bigger space and I relocated, so the rumor isn't true and should be disregarded. I'm doing perfectly fine." Huyo ni Guchi ambaye aliandika hayo. Mbele kabisa wameshare screenshot nyingine ambayo inaonyeshana jamaa ambaye aliwa DM na wamehide jina lake, ambaye alisema, "Hi, I need you guys kindly to look for some able comrades who can help raise funds for the Nigerian artist Guchi's accommodation and other services. She was almost kicked out of the hotel last night due to lack of funds. Her manager has no place to sleep. Her assistant too. They spend a day bila food. The promoter who brought them is a junkie promoter and he has no funds. Anategemea kila mtu, so kwangu nimechoka. Been through tough times to facilitate this whole damn situation. Kila company ilimutoka, hotels hazimutaki. What the hell should I do? Actually, at this moment she might be either a barb or apartment, but anateseka chini ya maji. The promoter lies to her management huko Nigeria, but hapa vitu ni different. Msee shughulia ain't doing anything anymore." Okay, alafu msee analia ati "Do I have tried to negotiate with different business partners to host him and his client, but they don't want because of his behaviors and manners. So help the guy and reach to anyone who can help with shelter, food, security and other services, but vitu kwa ground ni different." Sasa huyu kwa ufupi hapa aliomba basi wasamaria wema waje na waweze kusaidia kwa sababu Guchi anateseka. Promoter ambaye alimleta Guchi hapa nchini, ambaye wengi wanamfahamu kama Chris Black, anadai kwamba hayuko sawa na anaomba pia support, lakini huyu jamaa anadai kwamba yeye amechoka kusaidia, na ni ukweli kabisa Guchi anateseka chini ya maji. Alright, sasa mtazamaji, Guchi mwenyewe kwa sababu ameshakanusha hayo madai, basi mambo yako sawa kabisa, na usiku huu wa leo atakuwa anafanya show yake kule upande wa Ngong Racecourse, The Winning Post, na baadhi ya wasanii ambao watakuwa na perform ni kiwemo Willy Paul, Jovial, Steve Simple Boy, Mr Seed, DJ Chichi, Big Classic 006, Cartoon 47 pamoja na GQ Gifted Queens. Basi tunazidi kufuatilia kwa ukaribu zaidi na tutakuwepo pale upande wa Ngong Racecourse. Kwa hiyo cha kufanya, endelee kuwa nasi hapa SNS. Mimi naitwa MJK.